Kabla ya kufanya uzinduzi, ningependa kuzungumzia mambo machache kuhusu mageuzi yanayolenga kuboresha sekta ya elimu ya juu, hasa kwenye mambo ya education financing ambayo yamefanyika kupitia uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyojua, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2020 mpaka 2025 ibara ya 80 ukurasa 127 mpaka 131 inaeleza malengo ya serikali katika sekta ndogo ya elimu ya juu. Pamoja na malengo hayo, naomba kuzungumzia yanayohusu mikopo ya elimu ya juu. Ilani inaeleza kuwa serikali itaimarisha na kuboresha mfumo wa ugharamiaji wa elimu ya juu ikiwemo bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili kuhakikisha wanafunzi wengi zaidi wenye uhitaji na sifa stahiki wanapata fursa ya kujiunga na elimu ya juu. Kwa muktadha huo, serikali iliona pia ipo haja ya kuongeza wataalam katika ngazi ya elimu ya kati kwa kutoa mikopo kwa wanafunzi watakaodahiliwa. Kwa kuanzia katika mwaka wa masomo 2023-2024, wanafunzi takriban 8,000 watakaodahiliwa kusoma stashahada katika fani za kipaumbele watakaribishwa kuomba mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 48. Fani na maeneo ya kipaumbele ni kama ifuatavyo. Kwanza, afya na sayansi shirikishi, yani health and allied sciences. Lakini hata humu ningeomba wanafunzi wanapoomba waangalie yale maeneo specifically katika maeneo ya afya na sayansi shirikishi. Kwa mfano, maeneo ya kipaumbele katika health and allied sciences ni pamoja na clinical dentistry, diagnostic radiography, occupational therapy, physiotherapy, clinical optometry na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujaomba kaangalie, usiseme tu ni maeneo ya afya, lakini tumenyumbulisha na kuainisha yale maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa zaidi na ambayo mara nyingi serikali inapotaka kuajiri watu haiwapati ndani ya hiki kifungu cha afya na sayansi shirikishi. Pili, wanaosomea ualimu, yani education. Hapa napo sio kila anayesomea stashahada ya ualimu atanufaika. Humu tumeainisha maeneo ambayo tunapata shida sana kupata walimu, na maeneo hayo ni physics na hisabati. Kwa wale wanaotaka kwenda kusomea ualimu, kwenda kufanya physics na hisabati, watapata kipaumbele katika kupata mikopo. Lakini tumeongeza mafunzo ya amali kwa ajili ya kuandaa walimu watakaotusaidia katika ule mkondo wa sekondari wa amali, ambapo tutahitaji sana walimu kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wetu. Tatu, usafiri na usafirishaji, yani transport and logistics. Hapa napo ningependa wanafunzi watakapoomba waende kwenye tovuti wakaangalie tunazungumzia nini. Aircraft mechanics, tunazungumzia shipbuilding and repair, tunazungumzia railway construction and maintenance, tunazungumzia global logistics and supply chain management technologist na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu usiombe bila kutambua ni eneo lipi ambalo sisi tunalilenga. Nne, uhandisi na nishati, energy engineering. Tano, madini na sayansi ya ardhi, mining and health sciences. Na mwisho, kilimo na mifugo, agriculture and livestock. Napo vile vile ni vizuri kwenda kuangalia maeneo ambayo ni kipaumbele.